Wako anausibisha mema uzee wako. Sikiliza, unapozeeka una enjoy. Ndio maana nimewaambia nikasema, unaona watu wengine tuko tumesimama upande wa Mungu, eti inapoenda tunaendelea kusimama upande wa Mungu, wakati miaka inazidi kusogea. Sikiliza, sisi tunasimama upande wa Mungu kwa sababu tunajua tunapoenda kuzeeka, Mungu anausibisha mema uzee wetu. Mungu anakusibisha mema uzee wako. Sikiliza asubuhi ya leo, wakati unazeeka hautojutia, wakati unazeeka hautolialia, wakati unazeeka hautoumiaumia, wakati unazeeka mema yanakuwa pamoja na wewe, kwa sababu umemwamini Mungu. Anasema anausibisha mema uzee wako. Sikiliza asubuhi ya leo, mzee mwenzangu, mwamini Yesu. Mungu achilie amani kwenye uzee wako. Mzee mwenzangu, mwamini Yesu. Mungu achilie amani kwenye uzee wako, atakusibisha uzee wako mema. Haleluya! Ndivyo nasema Biblia. Anasema hivi, ashibisha mema uzee wako, asibisha mema uzee wako. Sikiliza asubuhi ya leo, simama upande wa Mungu, mwamini Yesu, okoka. Mzee mwenzangu okoka, mzee mwenzangu okoka, ili Bwana achilie mema kwenye uzee wako. Hakuna kitu kibaya kama mzee unazeeka, unakabiliwa na stress za namna ya maisha, lakini ukimwamini Bwana, amani ya Kristo inakuwa pamoja na wewe, ingali unazeeka, ingali unachoka, eji inakimbia, lakini kwa sababu uko ndani ya Yesu, Yesu anakushibisha mema. Sema neno asubuhi ya leo. Lakini pointi nyingine niapatanishe nayo, anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi kwenye pointi nyingine, anasema hivi, anasema hivi, ayayayayayaya, anasema ujana wako unarejeshwa kama tai. Anasema ujana wako anarejesha kama tai. Nimesema ukimwamini Yesu kama kijana hautozeeka haraka. Kuna namna unaona kabisa kuishiwa nguvu. Mimi niliwahi kuambia mimi ni mkubwa, lakini ukiniona ninavyopambana nalibeba ili spika. Siku moja nilimchukua kijana mmoja hapa ambaye ni mtumia ugoro, nikasema beba ili spika, peleka hapo nyuma kanisani. Mbona alipata shida, alienda huko anajamba jamba mpaka kufika kule juu, nikawa namsaidia hata kubeba. Sikiliza, ni mtu kabisa, ni kijana kuliko mimi, lakini ili nilimshinda. Lakini angalia mimi mwenzako nalibeba, ili ni zito, limetengenezewa ni OG hili, lakini nalibeba. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu ya Mungu iliyo ndani yangu. Na ndio maana nataka nikwambie asubuhi ya leo, kama kijana kaa ndani ya Yesu, kama kijana kaa ndani ya Yesu. Anasema anarejesha ujana wako, anakupa nguvu ukiwa kijana kama tai. Anasema kama tai. Nimewapa historia fupi ya tai, nikawaambia tai ana tabia moja, akiona amezeeka anaenda kwenye mashimo anajificha huko, akijificha huko anajinyonyoa nyonyoa manyoya yake yote, alafu anakaa kwa siku nyingi hali wala hanywi, anajificha humo kwenye mapango. Sikiliza, manyoya mengine yanaota, yakiota manyoya mengine anakuwa na nguvu nyingine mpya ya kupaa kwenda juu. Sikiliza asubuhi ya leo, kama kijana kaa ndani ya Yesu, ili uwe na maono mapya, ili uwe na nguvu mpya, ili uwe na uwezo mpya. Kama kijana ukiwa ndani ya Yesu, iko imekaa kiroho. Sema amen asubuhi ya leo. Ni mbaya kama kijana kukaa katika ulevi, ni mbaya kama kijana kutumia masigara, ni mbaya kama kijana kutumia madawa ya kulevya, yanakuchosha haraka. Na ndio maana nimewaambia nikasema, unaona, nilimpa kijana anayetumia bangi hapa bebe ili ni spika, lakini alishindwa kubeba. Mwisho wa siku akawa anaenda na mbwela mbwela hapa. Sikiliza asubuhi ya leo, kama kijana kaa ndani ya Yesu. Sema amen. Kama kijana kaa ndani ya Yesu, Yesu anarejesha nguvu kwako kama tai, unakuwa uchoki. Una miaka 45 lakini una nguvu kama kijana wa miaka 25 kwa sababu uko ndani ya Yesu. Sema amen. Una vision, maono makubwa kama kijana kwa sababu uko ndani ya Yesu. Uchoki kama kijana kwa sababu uko ndani ya Yesu. Asubuhi ya leo kijana, mpe Yesu maisha. Sema amen. Mpe Yesu maisha wakati unaenda kazini kama kijana, mpe Yesu maisha. Haleluya.